Wako tayari kuupokea huo mpira ambao unakuja wabutua butua.
Na ndo hapo sasa wenyewe walijichanganya mwanzoni kwa appointment ya Romain Folz ambaye sasa hivi wamemfukuza kwa sababu hiyo.
Of course, ndo maana tunasema hivi, angalia identity yako kama club, ni mpira gani ambao unataka uchezo na mwalimu unayemleta anafundisha mpira wa aina gani. Wewe unataka kucheza sexy football, unataka kuweka mpira chini, zipigwe pasi nyingi, umtongoze mpinzani, ufunge magoli ya kideoni. Then unahitaji kupata tactician ambaye ni mzuri kwenye aina hiyo ya football, mlete pale. Then ukiachana na issue za tactics, unahitaji kupata kocha ambaye ni mzuri kwenye man management. Unajua ile ni team, ili iwe team inakutanisha kundi la wachezaji tofauti tofauti, na pale kila mchezaji ana tabia yake. Kuna mchezaji anahitaji kufokewa ili afanye vizuri, kuna mchezaji mwingine anahitaji kubembelezwa, kuambiwa lugha nzuri ili afanye vizuri.
Ili afanye vizuri.
Lazima uwe na hiyo experience ya kujua kuishi na wachezaji. Kwa mfano makocha wawili waliopita Yanga kwa siku za hivi karibuni, nitakupa mfano wa Gamondi na Nabi. Kwenye man management hao walikuwa ni watu wawili tofauti. Nabi unajua ni mtu wa dini sana, according to wachezaji wenyewe. Anasema wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanamuona Nabi kama baba yao, kwa sababu kuna muda unahisi atakufokea, alafu anakuweka chini, anakuonya kama baba. Anaweza akakuletea hata Qur'ani, anakupa kabisa, soma hapa, fanya hivi, fanya hivi, kama baba. Lakini Gamondi ni brutal. Kuna mchezaji mmoja niliongea naye wa Yanga akaniambia, jana umecheza mechi, inawezekana kuna kosa ulifanya, kesho yake unakuja kwenye uwanja wa mazoezi unamsalimia Gamondi, haitikii, unajua tayari nimelitimba.
Katili. Lakini walizoea mazingira ya chini ya makocha wote wawili, si ndio?
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo man management pia ni kitu muhimu sana. Kwa mfano nilimsikia Tedesco, nadhani unampata vizuri. Tedesco anasema
Kocha wa zamani wa Leipzig na Ubelgiji.
Sure. Anasema kila mchezaji anampeleka kwa jinsi anavyotaka, lakini anawataka wachezaji wote kuandaa kikamilifu kabla ya msimu kuanza au msimu ukiwa unaendelea, kabla ya mechi husika kuanza. Anakuambia kuna mchezaji ana underperform uwanjani, lakini mazoezi anafanya vizuri kila siku. Unajiuliza huyu ana shida gani? Tedesco anakuambia nitachukua weekend, nitamuita na familia yake, mke wake na watu wote waliokuwepo ndani, nitawapeleka dina, nitamuuliza una shida gani, niambie kama una ugomvi na mke wako au kuna mambo hayako sawa, wataniambia, then nita sort out, nitalipa bili kila kitu, huyo mchezaji nitamrudisha kundini, atakuwa tayari kuperform.
Sure.
You understand? Kwa hiyo man management pia ni kitu ambacho kinamata.
Kwani hii player management si wanasoma huko?
Lakini pia Kwenye dressing room kuna wachezaji wenye ego,
Kiburi.
kiburi. Yani kuna wachezaji ambao unaweza ukamleta kocha akaangalia, huyu kocha kama kasivika, huyu atanifundisha nini?
Kujisikia.
Muda mwingine unahitaji kupata kocha ambaye ana CV kubwa, ni serial winner, ambaye atakaa atamwambia, we fulani una ego, umenizidi mimi, mimi nimeshinda hichi, nimeshinda kile, nimeshinda kile, unatakiwa kunisikiliza kwa sababu mimi ni serial winner.
Okay, Hans, naomba kidogo ni kupeleka kwenye mazingira ya Ulaya, alafu turudi kwenye hiyo hiyo point yako ili tuone kwamba huyu alifanyaje na amewezaje na hana experience kubwa. Tunarudi tu kwa Vincent Kompany hapo. Ametoka Burnley, tunajua amefanya vizuri sana kwenye mpira wa miguu, lakini ameenda kukutana na wachezaji ambao pia pengine wamefanya vizuri zaidi pia kwenye mpira wa miguu. Hata speaking of mataji, mtu kama Thomas Muller, mtu kama Manuel Neuer, mtu kama Harry Kane, wote amewamanage, lakini wote walikuwa wanaonekana ni kama wanamsikiliza, wanamuelewa, licha ya kwamba hana experience kubwa kwenye ukocha na amefundisha tu kama Anderlecht, timu kama Anderlecht na Burnley peke yake. Aliwezaje? Na katika umri huo huo mdogo ambao wewe unaamini kwamba anatakiwa aje kocha ambaye ana experience kubwa ya umri, pengine hata mataji, wakati huyu mwingine hakuwa na hiyo experience ya umri na mataji, lakini ameweza kuwa manage wachezaji wenye umri mkubwa kama ambao wana mafanikio kama
Swali zuri. Vini hakuwa serial winner kama kocha, lakini ni serial winner kama mchezaji. Yaani ukija kwenye profile ya Vini, ana uwezo wa kumwambia Harry Kane, mimi na hichi na EPL, sijui nilishinda hichi, nilishinda hichi, unatakiwa kunisikiliza, wewe huna hivi vitu. As a player alifanikiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukamletea ego na yeye akakuletea ego ambayo ni kubwa kuliko wewe. Vini amefanikiwa Akiwa mchezaji. Na Vini tunasema ni kiongozi naturally ambaye amezaliwa kuwa kiongozi. Mara kadhaa Pep alikuwa anazungumza kwamba Vini kwenye dressing room kuna vitu vingi sana ambavyo anavirescue kama kiongozi, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye amezaliwa kuwa kiongozi. You understand? Then tunakuja professionalism ya wachezaji wa nje, kuna namna ni kubwa kuliko ya kwetu. Yaani lazima tukubali, tukiri. Professionalism ya wenzetu iko juu sana.
Lakini pia
Kwa hiyo ukiweka hivyo vitu vyote ukaviunganisha, then tunakuja kwa uwezo wake binafsi tactically, alikuwa anaonekana ni kocha mzuri. So Burnley Championship wote tuliona alichokuwa anafanya mpaka wanapanda, alikuwa anafanya kazi nzuri. Ukija kuunganisha hivyo vitu plus quality ya Bayern Munich wao wenyewe, mchezaji mmoja mmoja, that's why yuko pale amefanikiwa. Lakini kuna makocha ambao ni wachanga, wamepewa timu, wameshindwa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawaangusha. Inawezekana project aliyoichukua ni project ambayo imekufa.
Okay.
So rafiki
Yeah.
Huyo Vini mwenyewe
yangu Kelvin anauliza
Yeah.
inawezekana ungempeleka Manchester United kila mtu angemkataa, lakini ameenda Bayern kwa sababu amekutana na project ambayo ni nzuri, ina wachezaji wenye quality, viongozi ambao wanaeleweka na
Yeah, sure. Lakini pia hiyo money management pia ameweza kuihold accountable, ndio maana wako hapo. Unaweza kuwa unamwambia George
100%.
no, kuna rafiki yangu Kelvin anauliza tumsaidie kutokana na mlichokuwa mnazungumza kwamba kati ya coach na wachezaji, yani wachezaji wanatakiwa wafuate mfumo wa coach ama coach ndiye anatakiwa aendane na wachezaji wanavyocheza.
Magonga hapo. Yeah.
Of course swali zuri na Juma, unajua wachezaji pamoja na walimu wanaandaliwa katika mazingira tofauti tofauti. Timu mpaka imekuwa timu na mwalimu anapofika, wenzetu huwa wanaenda mbali zaidi. Nilizungumza hapo mwanzo Kiza kwamba wana consider profile, wanazingatia sana wasifu wa wachezaji waliokuwa nao.
Yeah.
Na mwanzoni uliuliza kwamba wachezaji wanatakiwa wana adapt kutokana na mwalimu anayekuja. Kuadapt, wana adapt kutokana na uwezo waliokuwa nao. Huwezi kuendana na kitu ambacho sio game yako, sio maisha yako. Na maana nikakupa mfano, sasa leo uchukuliwe hapo upelekwe Muhimbili ukaenda ukamfanyia mtu operation
Kivipi?
Ambapo huo mfano unaweza usiwe nani sana kwa sababu huyu ni mwandishi wa habari. Unaweza ukasema labda Juma atangaze habari, si mtangazaji wa michezo, atangaze habari kwamba atashindwa kusoma kujua namna kutangaza habari wakati amesoma 5Ws plus H na misingi yote ya habari.
na au afanye. Nachokimaanisha hapa ni kwamba wachezaji wanavyoandaliwa kutokea chini, wachezaji wanakuwa na sifa mbalimbali. Kinachocheza mpira ni zile sifa zao, na ndio maana kwenye timu hata mwalimu anapopanga lineup anawapanga wachezaji kwamba wachezaji 11 watakaocheza kwenye mchezo ni hawa. Anazingatia sifa ya mchezaji mmoja baada ya mchezaji mwingine, kwamba kwenye midfield nikampanga labda Mudathir Yahya bas pamoja na mtu kama Dumbia, naweza nikapata kitu hiki. Akicheza Duke Abuya na Aziz Andabwile, naweza nikapata kitu hiki. Kwa nini? Ni kwa sababu mwalimu hutakiwi kutoka huko na mfumo then upeleke kwenye timu. Ukitoka na mfumo wako huko ukaupeleka kwenye timu, inaweza kuwa ni wrong tactics. Yaani unafundisha kitu ambacho wachezaji waliopo ni ngumu kuelewa nini ambacho anatakiwa afanye.
Sahihi.
So wakati mwingine wachezaji walimu wanachokifanya, na ndio maana kuna siku niliwahi Jessica hapa kwamba tunajadili makocha kwamba mfumo wake ni 4-3-3. Hiyo ni kama CV tu, kwa sababu kwenye ripoti ataandika, lakini akifika kwenye timu inawezekana asitumie hata hiyo 4-3-3 ambayo sisi tunaisema.
Mfano mzuri Thomas Tuchel ametoka PSG na mfumo
Unanielewa?
Lakini utekelezaji ukiwa zero kwenye hiyo timu,
tofauti akaenda kuonyesha Chelsea.
No.
utekelezaji utakaposhindikana, tutamtem coach kama ndo hayuko vizuri, hatutaangalia eti hana wachezaji wazuri.
Na ndio maana nakwambia hivi Juma kwamba mwalimu anapoleta mkakati, aleti mkakati ili mradi analeta tu, analeta mipango kutokana na ubora wa wachezaji waliopo ndani ya timu, ili ukiunganisha ile mipango yake na uwezo wa wachezaji upate kitu bora ambacho, ama upate timu nzuri ambayo itakupa matokeo.
So kwa muktadha huo ni kwamba unaungana na Juma kwamba kocha anatakiwa aje kwenye timu. Haijalishi atakutana na wachezaji wa namna gani, yeye ndo aje na mikakati au mipango sahihi ambayo itamfanya yeye aweze kuwa hold accountable wachezaji hao hao ambao amewakuta.
Of course, lakini huyo kocha pia ni lazima uzingatie ni kocha wa aina gani. Sio kila kocha anayekuja kwenye timu atakuja kutengeneza timu ambayo unahitaji. Mfano, mchukue Sean Dyche and then mpeleke Man City.
Yani unajua Richi, kuna namna mimi nataka kuamini kwamba walimu wana jukumu kubwa sana kwenye hiki ambacho sisi tunakizungumza.
Yes.
Ukiachana tu na wachezaji waliopo kwenye timu yako.
Yes.
Yaani ukiacha tu
Mnanichanganya yani.
Baba yenu.
wachezaji ulioko nao kwenye timu yako, mwalimu pia ana kazi ya kubadilisha hizo mentality za hao watu.
Of course. Ya, ndio jukumu la mwalimu.
Rich, mimi nakupa mfano rahisi, itazame Bayern Munchen ya Pep.
Kuna mtu alikuwa anawaza inaweza kacheza mpira wa pasi.
Hapana.
Wakina alikuwa kipindi kile Philipp Lahm alikuwa analalamika mazoezini.
Yes, ni kweli.
Ni
Lakini mwalimu amekuja.
Ni kweli.
moja kati ya kazi ngumu mimi sikuwahi kuexperience kucheza